Tunakwenda kushuhudia historia moja babu kubwa. Rankida, wherever you are right now, uje uoneshe kile ambacho kipo, kwa sababu ni dakika chache tumeambiwa una maajabu sana. Hapo kwa stage, DJ nisogeze Rankida ili aweze kutuonesha nini ambacho anacho siku ya leo. Times on Def, tutaanza kuperform round ya mwisho na kuweza kuona nini ambacho kinaendelea. DJ Rankida, Rankida. Wakati huo yale makundi, tutaanza na kundi la Afro Mob. Popote pale mlipo, naomba mjiandae. Tutafuata na Cdiox, KMCC, alafu tutamaliza na The Winner Crew. Haya makundi naomba mjiandae, kama nilivyoyataja ndivyo ambavyo tutaperform usiku wa leo. Afro Mob, tutafuata Cdiox, KMCC na The Winner Crew. Tutakuja kumalizana hapa chap kwa haraka. DJ Fantastic.
You cannot break down what can't be broken. Out of all the reckless, I was chosen. When all of the lights they get low and all of the curtains they close, you cannot break down what can't be broken.
They could do all they can do, but they can't break unbreakable. They scared to face the truth because they hate the view. They taste the juice. I hope it make them puke. I'm breaking loose. Shit, I throw up the dot, throw up the dot, throw up the dot, throw dot, throw. To my mama take me to a space shuttle. Say now I'm raising you. And be afraid of who I made the loot when money went from
Army green to navy blue, I said salute, bulletproof.
gave them proof. Sometimes feel like my head is through. Twisted like tornadoes too, man. I'ma need some crazy, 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 crazy. Breaking through her nails, she gon' break a few. You can never break me, break me, break me, break me, break me, break me.
You cannot break down what can't be broken. Out of all the reckless, I was chosen.
Yeah.
When all of the lights they get low and all of the curtains they close, you cannot break down what can't be broken.
Low. They close. You can't. G code, G code. We can't break the G code. We bros.
Can't be broken.
Yeah, we bros, we bros. We can't break for these hoes. G codes, G codes, G code. I ain't finna break or fix the break you emulate. I'm laughing in your face. Now fix your face. I can't disintegrate, break, facilitate a meal a day for like a million days. That lays that bills are paid. The children say, wanna get away, get a stay. I'm really great, but don't discriminate, cause I done seen a mirror break behind a pretty, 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 pretty face. You chest your titties fake. Don't make me pick your fake. I'm picking out a make place. The heart was built to break. I'm smoking icky, watching Ricki Lake. I got a lawyer that turned any case until a pillowcase. My killer straight a kill kill Q&A. You saw the news today. Got news to break and rules to break. It hurt to say they break. It's worth the wait. Commercial break.
You cannot break down what can't be broken. Out of all the reckless, I was chosen. When all of the lights they get low and all of the curtains they close, you cannot break down what can't be broken.
The Spark Chezamania 2024 Kijanja.
Yeah. Shangwe nyingi sana kwake. Amestep kijanja, si ndio? Afro Mob right now kwa nguvu kubwa kabisa, Gwala Bait, speed kama ya kindege, na wahitaji kwa stage kwa sababu tupo katika raundi ya mwisho hivi sasa katika Chezamania 2024 Step Kijanja. Afro Mob. Afro Mob.
The Spark Chezamania 2024 Step Kijanja.
Wakati huo Cdiox naomba mjiandae pia, twende na time. Cdiox naomba mjiandae, KMCC pia naomba mjiandae, na The Wonder Crew, The Winner Crew naomba mjiandae. Tujitahidi kwenda na muda basi. Sawa eh? Kuweni jirani. Okay. Wakati wao wanajiweka sawa, Muki na mshikaji wako njoo one time kwa stage. Muki, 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 Muki njoo kwa stage dakika chache wakati wanajiweka sawa. Mmekuja na magitaa kabisa eh? Okay. Mambo ni moto. Tuta step kijanja leo. Muki, tulimalize chapo wakati wao wanaandaa hapa, si tunaweza tukafanya jambo hapa, tuka step kijanja hapa, jambo liwe sawa.
Kwa nguvu kubwa kabisa ya Gwalabet, kila kitu kiko under control. Dance ya leo, kustep kijanja kwa leo, mpaka vibodi nini, gita, ngoma, tunaendelea kustep kijanja. Tuko sawa?
Yo. Yo. Fantastic. Let's go say. Wote sema, say simama.
Wesimama.
Hey, say.
Tangu nijue mapenzi sijawahi kuona mrembo.
Wote. Hey, say.
Na kituoni nataka nikueleze mrembo.
Wote. Hey, say.
Tangu nijue mapenzi sijawahi kuona mrembo.
Simama. Wote.
Mama.
Hey, say.
Na kituoni nataka nikueleze mrembo.
The Spark Chezamania 2024. Step Kijanja.
Hey, basi kibega. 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 Kibega.
Yebona. Kadrick Church.
King Uganda back in Tanzania, baby. Kadrick. Commando. Simple the boy Kiboko. Town.
DJ don't stop music.
Music, music.
Yeah. Wamefika usio.
Music, music.
Aha, wametoka mbali. Mfuko umepanda watu wana. Hivi Uganda Kigali wote wamependeza, hatuchezi style yoyote. Wametoka mbali. Kenya, Uganda, Kigali, Tanzania.
Don't stop the music.
E bwana, vipi? Tuna sound yetu mpya inaitwa Kibega Vision 2. Naomba tuisikilize, au sio? Ila kabla hapo, anikatai hata kama
Hey! Aha, aha.
anajidai mimi wake na nasema mimi.
Twende. Say.
Mmependa staili zinachezwaje?
Mimi nimeimba nyie mmependa staili zinachezwaje? Kuwa nachezaje? Twende se.
Twende fantastic. Let's go say. Aha. Let's go say. First time ulinipenda kwa kibega, zile approaches hey.
Ukataa ukanibeba,
Kibiko.
Nisikupe ugonjwa moyo nitakuumiza, wangu shirikoko uzuri.
umepitiliza.
Hey. Nilipokuita ukasimama, kwa maringo kanitazama, ukaipenda yangu banana, mpaka leo bado tuko.
Tujaachana, tabia zetu zinafanana, hisia zetu zimegongana, kabla jua
Hey. Hey. Na, hey. Gongana, alijazama nikupe style.
Afrika inawachanganya.
Kinachezwaje? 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 Hey. Hey, kinachezwaje? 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 Oh. Hey, kibega, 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 kibega.
Yeah, check it out, check it out, tuko okay.
Okay, we are okay.
Up and down, Tumetoka mbali na tumependeza, wanavutiwa na staili tunazocheza.
Go DJ, hey sexy lady, ukinibembeleza
Sauti ongeza, kiuno legeza, unapata visa za kibaba baba kibaba baba
didi da.
Kinachezwaje? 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 Oh, what do you say? Kinachezwaje? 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 Oh, asanteni sana.
Tunasema ukubwa dawa, si ndio? Afromob unahitaji kwa stage, twende na time. Afromob, Afromob, twende na time. Ukubwa dawa ndicho ambacho makomando wameonyesha.
Yeah. Shangwe nyingi sana kwao.
The Spark CHEZAMAnia 2024. Step Kijanja.
Hawa wanaitwa Afro Mob ndio ambao tumewaona. Janja au la, judges watatuambia. CDOX popote pale mlipo, kwa nguvu kubwa sana ya Gwalabet naomba msogee hapa, kwa spidi ile ile ya kidege naomba msogee hapa. Lakini pia nakukumbusha usiache kuingia www.gwalabet.co.tz, utafanya lamana. CDOX Vibes na wahitaji kwa stage hivi sasa. CDOX Vibes, mje mpiganie milioni 5 zenu hivi sasa. DJ Fantastic, nisogezee CDOX Vibes.
The Spark CHEZAMAnia 2024. Step Kijanja.
Wakati huo KMCC naomba mjiandae. KMCC naomba mjiandae pamoja na The Winners Crew. Naomba pia mjiandae. Tujaribu kwenda na time eh. Nikisema ujiandae unajiandaa, unakuwa jirani na stage hapa.
The Spark CHEZAMAnia 2024. Step Kijanja.
Ndugu zangu, katibu mkuu alisema ukimwona adui yako anapiga kelele ujue labda umemshika pabaya au nini. Sasa nisingeshangaa kama adui yangu ndio angepiga kelele.
Penthouse. Penthouse.
Ọzọ m ga-emegide ife atịlị 70 gbachi ndị mmadụ nkịtị fagete goni fagetinye ego n'iyi fagechefu gị onye ọchịchị ọbụla ịma nwere deputy men ga-eli gị nwere identity men ga-agwa gị bụ university bas ga-akasị dị nwa your family enemy of enemy bụ my enemy. Ndị logide wish make you fall apụta ike ha kwụsịza your call mana ọgwụ gị mụnwa chọrọ at all akụfesa na ọ ga-ebe na your door. No noise abịa n'ife na love m old boy gwa my dreams they come and I'm hold up about the 8 figure with no job when I'm go see boot if you reach from Sigana goof if you bully mo people I woof my nigga for that team from the boots I'm the nigga you can never refuse. I bet you full of mokel of my dues, so how you going to say I bet you can lose?
We grow older. Every day we grow stronger. We do not forget.
The Spark CHEZAMAnia 2024. Step Kijanja.
Yeah, wanaitwa CDOX Vibes hao hapo. KMCC naomba mjiandae. Nimekumbushwa kwamba hapa Velvet Night Club leo hii itakuwa bure, ni unaingia tu mlango uwapo. After party itafanyika hapa katika kusherehekea ushindi wa atakayekuwa ameshinda, na mwisho wa siku ni bure kabisa, hakuna kiingilio. KMCC kwa spidi kubwa sana na wahitaji kwa stage, kwa sababu waliotupa nguvu ni Gwalabet. KMCC right now.
This is Kokai Moto Club.
The Spark CHEZAMANIA 2024 Step Kijanja.
Na atakayeamua kwamba nani ka step kijanja ni judges wale pale, au sio? Hawa jamaa wanaitwa KMCC. Asante kwa kile ambacho wamekifanya. Shangwe nyingi sana kwao pia. Love ya kutosha kwao. Hawa ni Gwalabet ambao wamesababisha hivi. Lakini pia natambua uwepo wa mkuu wa maudhui kutoka Clouds Media Group, Sebastian Maganga. Nionyeshe tu ishara ya Gwala, au sio? Yeah, ishara ya Gwala ile pale, kwa sababu tunawezeshwa vizuri kabisa na Gwala Bait, naye yupo hapa kushuhudia vijana wa Kitanzania wakistep kijanja. Ladies and gents, na wahitaji the winners crew kwa stage right now kupigania na kushindania milioni 5, watuoneshe kama wamewezaje kustep kijanja. The winners crew.
Timu watu wazima.
Ni watu wazima.
Namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Kwangu mimi ni kazi tu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnatakiwa kuitikia kazi iendelee.
The Spark CHEZAMANIA 2024 Step Kijanja.
Ni usiku wa kihistoria, usiku wa namna yake. Step Kijanja ndivyo ambavyo tumeona wanaitwa The Winners Crew. Of course kuna milioni 5, kuna milioni 3 pamoja na milioni 2. 5 kwa mshindi wa kwanza, 3 kwa mshindi wa pili, 2 kwa mshindi wa tatu. Wote hawa watapatikana usiku wa leo hapa hapa Velvet Night Club. Asanteni sana The Winners Crew. Wakati judges wanapanga matokeo pale na kujua nani ni nani, yupi ni yupi, nini ambacho kinafuata. Ladies and gents, macho kwa stage kwa sababu mshikaji ambaye anapanda hapa time hii kwenye upande wa kuproduce asha step kijanja kitambo sana. Kwenye upande wa kuimba pia kasha step kijanja kitambo sana. Namzungumzia Mocco Genius.
Tuimbe wote say. Tuimbe wote. Ayo. Tuimbe wote. Hey. That is sina roho.
Kama sina macho
For real baby take my soul. Nishadatana wewe.
Wewe.
Hey. Mapenzi yamenikaba kwako. I swear baby I'm drunk in love. Usingizi mwanana ni wewe, basi nipende mwenyewe. Baby natamani
nifungue moyo uone.
Hey, ilivyo ndani. Hey, kama ni thamani
mfano wako
ndio na kitu gani? Oh, oh, oh.
Because I love you.
Tuimbe wote. No, too much, oh. I know you love me too much, oh. Tuseme ayo. Ayo yamenishika. Oh, oh, yeah. Yeah. Tuseme woyo. Sema woyo. Sema finally. Leo finally. Kama jenereta, moyo wangu unandunda unantweta. Mwenzako naogopa. Hey.
Naogopa.
Mimi naserereka, yani kwenye tope naserereka. Jamvi na mkeka, kwako nimeweka. Baby natamani
nifungue moyo
ilivyo wapi ilivyo ndani. Kama ni thamani, mfano wako ufanane na kitu gani? Oh, oh.
Because I love you.
Baby,
Baby, I love you too much.
Too much, oh. I know you love me too much, oh. Tuseme oh, oh. Haya yamenishika. Oh, haya yamenishika. Tunaimba wote.
Chambe mic kidogo, si ndio? J.
Yeah.
Ay, ninakupa salamu pole ex. Ni kwanza sasa hivi nanenepa. Niliye naye kanitoa stress. Nimesahau michoko nyuma nilikotoka, tuimbe wote. Hivi bado wanakuposti, bwana wako wanakuposti, wananichamba wale masioga zako, hivi wapo wale mashosti. Namba zako likwisha futa, nimekutafuta tu nikupe taarifa. Nimempata amenipata hodari, mwenye kila sifa. Juzi nimeona umeposti picha Insta, ugololoka mifupa ilivyokutuka, utuzani umetapikwa na nyoka, umekondeana. Ndio vipi danga lako la Masaki misachana, si tumependezana pendezana, roba ya mapenzi alionikaba imeshanibana, yani raha napendwa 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 napendwa, mimi ilichaka sing'oki. Tunaimba wote sio? Tunaimba wote, tunaimba wote, tunaimba wote.
Moko.
Tuimbe wote. Tuimbe wote. Tuimbe wote.
Nimetosheka, nimeridhika nawe.
Hapo. Hapo ready. Hapo ready. Hey.
Umeniteka, umenishika swe.
Hapo. Ni kama niona bara mwezi mchana miniki mana nzuri sana na tena washanifata
Mzuri sana twaendana mi
washakufata na wewe. Oh baby no, milele mimi nawe, milele mimi nawe, forever mimi nawe, milele mimi nawe. Haya tucheze kompa, tucheze kompa, wote tucheze kompa, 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 tunaimba wote. Leo unakemea mapepo ya kutamani tamani, nakemea pepo ya kutamani tamani,
Mara ngapi baby
unalia na kubembeleza,
wewe unalia na kubembeleza mimi mwenyewe
na wao hawajui wakuu. Tafadhali mai wangu, sema taratibu mai wangu, washanifata mimi, washakufata na wewe, milele mimi nawe, milele mimi nawe, forever mimi nawe, mimi nawe. Tucheze kompa, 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 tucheze kompa, kompa, kompa. Bwana, wakati huu mwaka unaanza huu, kuna vijivitukio tukio fulani vilinigusa kidogo. Kuna kanyimbo nilikaandika kwa sababu kama alikuwa amenikuta hivi, kwa hiyo nikawa nimejiandikia kinyimbo fulani hivi. Kwa hiyo nataka niimbe nione kama ushawahi kusikia wimbo. Kama ushawahi kusikia, nisaidie kuitikia kama ushawahi kusikia. So ndio. Kwa hiyo kama unajua nisaidie kuimba popote unapojua. Nataka nifanye tu acapella, sitaki, nataka tu niimbe tuone kama tunaufahamu wimbo. Nikasema mpenzi wako alikwambia basi, au nawe kama mimi tu niliona uwajeusi status. No, mimi nikasikia tu amepata mwingine, mubaba wake mwingine, anapendwa pendwa, sijui niliachwa kisa kitu gani, nimeona kamposti Instagram, umevunjika wavuja damu, ona yananishinda ya wanadamu.
Mar gaya, pyare mar gaya, mere paas koi nahi hai, pyare mar gaya. Tuimbe wote. Hey, usio wimbo jamani. Mpenzi wako wali
Mpenzi wako alikwambia basi au nawe kama mimi tu, niliona wageuzi status,
niliona wageuzi status. Yeah.
nikasikia tu amepata mwingine,
Ubaba wake mwingine
anapendwa. Sijui niliachwa kisa kitu gani, nimeona kaposti Insta, moyo umetoboka vuja damu, mbona yananiumiza ya wanadamu.
nimeona kaposti Instagram, umekuja ya wanadamu mar gaya, pyare mar gaya, mere paas koi nahi hai, pyare mar gaya, ओ मार गया, ओ प्यारे मार गया, मेरे पास कोई नहीं है,
प्यारे मर गया।
Tuimbe. Tuliachana vibaya, nasikia naye mwingine sasa mbaya. Hey. Shika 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 shika. Tufanye na hii. Nikawa nimemwambia busu tu nazima. Hey, mahaba yako mazito kyapima. No, leo uwezo sina, ningekuonga madinar na tagi dunia iitwe kwa lako jina. Mimi nilikwambiaga ukinipenda mimi tu, mapenzi ya kumwaga. Oh, wewe wa maisha yangu, tuimbe wa maisha yangu, wa maisha yangu, wa maisha yangu. Mbona ta mama alinambia bio, kila kitu changu cha kwako wewe, ndo wewe, ndo maana nakupa mchuchu, moyo wangu wote ninakupa mchuchu, moyo wangu. Tuimbe mwisho, si ndio? Hey.
Yeah.
Hey. Mimi nimekuona wewe katika mamia ya wengine, mi wa kwako wewe, no, hakika sina mwingine. Wa maisha yangu, wa maisha yangu, wa maisha yangu, wa maisha yangu. Mbona kama mama alinambia, hey, kila kitu changu kwako wewe, na wewe ndio maana nakupa mchuchu, moyo wangu wote, nakupa mchuchu, moyo wangu wote, ndio maana nakupa mchuchu, moyo wangu wote, nakupa mchuchu, moyo wangu wote.
We.
Nahisi dalili nimenenepa mwili, hata ngozi yangu.
Yeah.
Tuimbe, wewe ndo kipenzi changu alionipa Mungu, furaha yangu na nena peke yangu, no baby, natamani uone ilivyo ndani, yeah.
We. Aha, aha. Eti? We.
Because I love you, tuimbe wote, baby I love you too much, oh, too much, oh. I know you love me too much, oh. Tuseme ah, yo ayo yamenishika. Asante.
The Spark Chezamania 2024 Step Kijanja.
Wale wakiwa wa mapenzi ni aje? Tuko vizuri wakiwa wa mapenzi eh? Kuna ngoma zikiwa zinapigwa kama hivyo au zinaimbwa alafu ukiwa mkiwa wa mapenzi linakukuta la moyo. Unaweza kukuta unaanza kulia hapa. Asante Moko kwa hiki ambacho umekifanya.
Lakini natambua uwepo wa Dulla Makabila. Asante kwa tuzo zako Dula. Tuzo zako ni bora sana, asante kwa kufika time hii. Moja kati ya sifa kubwa ya Dulla Makabila ni kwamba popote alipo hatembei na bodyguard, anatembea na mganga wa kienyeji.
Yeah. Tei, Tei, Dula amekuja ameninong'oneza hapa, amesema anataka kunitunza.
Naam. Ehe.
Kashika hela tayari.
Ah. Ah.
Kasema anataka kunitunza mimi na Angel. Dula unajua ana pesa sana sasa hivi.
Okay. Dula, umekuja na mganga wako ama? Basi kamtunze. Wakati Dula anaenda kuwatunza judges pale, naomba Afromob, CDOX, KMCC na The Winners Crew wote msogee hapa mbele. Wote ambao mmeshiriki katika hatua hii ya mwisho na wahitaji hapa, huku Dula akiwa anapeleka
Dula, Dula.
We Dula, we Dula, we Dula anatunza kweli mjue. Anatunza eh? Anatunza kweli eh? Wale wote ambao tumeingia katika hatua hii ya finali mwishoni kabisa, yale makundi yetu manne,
Sema inabidi uwe makini na Dula, usichanganye na hela nyingine, usichanganye na hela nyingine.
Afromob, CDOX, KMCC na The Winners Crew na wahitaji kwa stage hapa, tumalize hili jambo chapu haraka. Hapa sogeni hapa mbele wote. Lakini wakati huo, wakati hawa wakisogea hapa, naomba nikukumbushe kwamba haya yote ni kwa nguvu kubwa kabisa ya Gwala Bait, ndio ambao wamesababisha usiku huu uwe usiku moja bora kabisa kwa ikotokea. Watu wamestep kijanja, watu wameenjoy na historia inakwenda kuandikwa usiku wa leo hapa. Wote na wahitaji hapa. Wakati wanakuja na judges pia mtakuja hapa juu ya stage au mtakuja hapa mbele ili tulimalize hili zoezi. Lakini Dayo, na kuhitaji ubonge na hawa watu. Dayo, na kuhitaji ubonge na hawa watu right now. Judges mnakuja pia, Dayo na kuhitaji pia, na naomba nikukumbushe kwamba after party itakuwa ni mlango huo tu pembeni hapo Velvet Night Club, bure kabisa, hakuna kiingilio siku ya leo kwa sababu ya fainali ya Chezamania kwa mwaka 2024 step kijanja. Kwa hiyo tuta step tu hapo, tunaingia kuendelea kuenjoy ushindi ambao utakuwa umepatikanika hapa. Naomba nikukumbushe kuna milioni 5, kuna milioni 3 na milioni 2 zinatoka usiku wa leo na chances kibao.
Yeah.
Umwaka ndo mwaka kufosi, yani mtake msitake, umwaka mtanita boss.
Hey, say, hey, hey, oh, sete, wote, hey, hey, oh no, oh no, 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 hey, oh, hey, ah, say, oh no, timbe, timbe, wote, umwaka nini? Say, yani mtake msi, somebody, ebi, umwaka, hey, yeah. Ushalala njaa umwaka mwendo wa misosi. Oya, sisi Mungu. Okay, yapo maadui wengi kule vita nyingi, ila tutashinda. Tushanyanyasika umwaka. Go, go, go. Umwaka nanunua gari niwape lifti. Umwaka namaliza nyumba yangu kipi. We, umwaka wa machozi. Siku ya harusi yangu moja mbili wote. Umwaka nini? Somebody, umwaka say, umwaka go, umwaka kufo, yani mtake msitake. Somebody say, umwaka
Umwaka umwaka umwaka.
oh no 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 lo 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 lo. We wanangu, mmechoka bado? We mmechoka bado? We mmechoka bado?
Kwanza nashukuru tumevuka
Nini? Se yale yaliyopita.
yametumaza
Umu kuna wanangu boda boda, wakina mama wauza mboga, hata wachawi wabeba nyota.
hata wachawi wabeba nyota
Sikia, kama unadanga danga sana, ila sisahau kumekibwana uje kujenga kakibanda.
na wewe na kwe
We, na ukipata ali wote wote.
Nikupe pesa umwaka. Afu usikae kizembe na usichague jembe. Oya, kama mkulima lima, kama unaimba imba.
Toboe
Se umwaka Oh no no no.
mwaka.
Siwasikise umwaka.
Chezamania 2024 Step Kijanja.
Oya, wanangu wa boda boda, wakina mama wauza mboga, atawacha wabeba nyota. Sikia, kama unadanga danga sana, ila sasa kumekibwana, uje kujenga kakibanda. Over. Na dua zangu naomba zijibiwe, amina. Nikikosa renji baba nibariki hata Karina. Mimi niko single mwaka wa tatu, hata mpenzi sina. Nibariki pesa baba nimiliki majina. Wote nami nitambe.
Yeah. Hala hala hala.
Yeah.
Anaitwa Mangi na mimi naomba
Yeah.
shout out kwa Mangi. Asante kwa wote ambao tumepata nafasi ya kuja kushuhudia ushindi wa The Spark Cheza Money ikiwa ni msimu wa pili. Nafikiri kwa sasa hivi kidogo, kwa sababu nyoyo ziko juu juu dayo, tukalipiga tena baadaye huu mwaka tukiwa tushatambua washindi, itakuwa imekaa vizuri sana. Kwa hiyo Mangi, tafadhali utatufungia show leo. Lakini pia kabla ya kwenda kuwatangaza washindi, niwape nafasi majaji wetu Angel pamoja na Msami wazungumze kwa ufupi tu kutokana na mashindano, alafu baada ya hapo tutaenda kwenye process ya kutangaza washindi. Karibu.
Asante. Kwanza kabisa niwapongeze washiriki wote. Mi personally kuona watu wanaitika kwenye mwitiko wa mashindano kama hivi nafurahi. Tunatamani sana tuwe na mashindano kama hivi mengi mengi kuendelea kuwa inspire vijana wengine mtaani waweze kujoin dancing. Lakini pia ningependa kucomment vitu vichache ambavyo nimeviona kwenye upande wa dancers. I feel like dancers wengi nowadays, kila mtu akikaa mtandaoni akienda kwenye social media anashika movements nyepesi nyepesi anahisi kwamba yeye ni dancer professional. Lakini dancing inahitaji mambo mengi sana. Kama unataka iwe career yako ya kudumu, sio TikTok dance ama video unazoziona tu ndo za kufanya uwe dancer professional. So nawashauri mfanye mazoezi. Mazoezi nikimaanisha physical, sio mazoezi ya kushika storms. Mazoezi ya physical workouts ambazo zitakusaidia wewe kuwa professional dancer. Lakini pia kuna baadhi ya performance ambazo nimeziona watu wamekuwa hawaheshimu stage. Kuna mtu anacheza anatafuna Big G, like what the hell? Unatafunaje Big G unaonyesha kitu ila uta lose concentration. And also pia watu wengi wamekuwa wakipoteza muda kwenye kuimba mziki. Umekuja kufanya performance ya kucheza. Why unaanza sasa ni kuimba la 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 la? Inabidi uonyeshe. So watu wengi nimeona wanapoteza time nyingi sana kwenye kufanya maigizo ambayo hayana impact yoyote. So all in all, mmefanya poa sana. Usiposhinda leo usikate tamaa. Mimi sikushinda kwenye mashindano but I'm here. So usikate tamaa, wote tumetokea kwenye mashindano kama hivi. Hongera kwa watakaoshinda and that's it.
Thank you. Mimi binafsi nafikiri nilishaongea wiki iliyopita. Lengo letu na nia yetu ni kuona dance inakwenda mbali zaidi. Kwanza nimefurahi sana kusikia Angel ameongea maneno makubwa sana. Binafsi mimi nampongeza Angel kwa sababu namjua Angel wakati tunafanya Kinondoni Talent Search, ndio mashindano yake ya mwanzo. Ulikuwa mshindi wa tano eh? Watano? Ya kitu kama hicho. Kwa hiyo alipotoka mpaka hapa leo anaweza kutoa hizo comments na kuwajaji watu ni hatua kubwa sana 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 sana. Hajatoa comments za uongo. Dancers wako wengi na wengine wako huko nyuma najua. Tunachotakiwa kujua, tunacheza hapa local lakini tunatamani mfike international. Lakini mkienda international huwezi kucheza kwenye jukwaa, sio mashindano. Ukikutana na choreographer yoyote ukicheza unatafuna Big G, yani hiyo ume. Ukikutana na choreographer wowote ukapanda jukwaani na sandals, otherwise inahusika kwenye performance hiyo ni Sio, umeelewa eh? Ukikutana na choreographer yoyote au jaji yoyote ukacheza props ikadondoka, umekuja na kofia umeiweka hivi sijui juu ikadondoka, hiyo ni yani hakuna excuse. Sio, umeelewa eh? Ukiingia kwenye mashindano au kwenye stage ukaingia na props ambayo haina matumizi yoyote, hiyo ni, natoa mfano, alikuja mtu na mbwa. Kwa nini mbwa? Anatumikaje? Sio, umeelewa eh? Kuna haki za wanyama pia. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo vingi sana dancers mnabidi mjifunze. Sio lazima muende kwenye workshops. Mimi nimejifunza kwenye mtandao. Sijajifunza sijui kokote, nimejifunza kwenye mtandao. Alikadhalika Angel alikuwa anasema kwenye interview jana, vitu vingi amekuwa akijifunza kwenye mtandao. Ukienda Google sio lazima waje machoreographer kukufundisha. Ukiuliza swali lolote la dance utajibiwa pale. Lakini wengi wenu hamna mazoezi physical. Sijui umenielewa eh? Hamna mazoezi physical. Huwezi kuwa dancer mkali kama hufanyi mazoezi ya pumzi au stretch kila siku asubuhi. Huwezi kuwa dancer mkali. Yaani usijidanganye. Madansa wakali unawaona huko duniani, kila wakiamka asubuhi wana stretch, wanafanya mazoezi ya pumzi. Otherwise utakuwa unafanya vitu vinakataa. Ukiwa na stretch inakusaidia. Mimi sasa hivi ukinifundisha kitu chochote naweza kukifanya. Nimepita miaka zaidi ya 20 na stretch kila siku, nafanya mazoezi ya pumzi kila siku. Ukikosa pumzi unashindwa ku maintain movements zako. Sijui unanielewa? Sasa hivyo vitu ni combination yote ya pamoja. Na mkisikia hizi workshops zinafanyika, nendeni, msidharau. Nendeni kwa sababu zina mafunzo mengi sana. Nafasi pale wanafanyaga workshop, Haba na Haba wanafanyaga workshop, sehemu nyingi. Angel pia anafanyaga workshop zake. Unaenda unasikiliza au unamuuliza Angel, umefikaje hapo? Sio, umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vyote vitawasaidia kuwa madansa wakali sana, si ndio? Otherwise naweza kusema kwamba mmejitahidi na watu wote ambao mmeshiriki hapa, ninyi ni washindi, lakini tunatafuta watu watatu ambao tutapata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Niwapongeze sana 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 sana. Mimi milango kwangu iko wazi. Ukiwa una swali, unataka msaada wangu, nitafute, nitakusaidia. I'm totally sure Angel pia yuko tayari kuwasaidia. Angel ulisema kwenye interview yetu kwamba unatoa ofa kwa washiriki kuja kwenye,
Mimi natoa ofa ya watakaoshinda nafasi ya kwanza, ya pili na watatu. Wao wanakuja dance class kwa mwezi mzima bure, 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 bure kabisa.
na kwenye hilo darasa nitaomba Angel anialike siku moja mimi niweze kuzungumza nao zaidi. Kwa hiyo yeye atawa info lini tutakutana pale, tujaribu kushare ili tuweze kuinua dance kwa pamoja. Thank you so much. Narudisha mic kwa Miss Rolo.
Jamani, hata makofi kwa majaji kweli. Bana, tunashukuru sana Angel pamoja na Msami. Kwa turudi nyuma kidogo kwa ajili ya kutaja watu ambao wataenda kutaja washindi wetu. Nafikiri tubaki majaji sehemu yetu. Kuna karatasi yetu fulani hapa. Tuweke nafasi kubwa hapa. Na kwa kuanza ataanza kutangazwa mshindi wa pili. Ataanza kutangazwa mshindi wa pili, na kwa heshima kabisa na taadhima namkaribisha bosi wangu mkuu wa maudhui kutoka Clouds Media Group, Bosi Sebastian Maganga. Karibu sana bosi kwa ajili ya kututangazia mshindi wetu wa pili wa mashindano ya The Spark Cheza Mania 2024 Step Kijanja.
Tunamweka Mungu karibu, sio? Muhimu sana. Kazi yangu ni ndogo lakini muhimu. Na mshindi wa pili, mko tayari? Kubum kuba kubum kuba kubum kuba kubum kuba kubum kuba. Sio mimi jamani, majaji wameamua. Sawa?
Piga makofi mengi sana ya kutosha kwa Afro Mob.
Yeah.
Boss Seba usiondoke, tunaomba Boss Seba akabidhi zawadi zao.
Ambapo hapo sasa Huruma na pesa zao, Huruma Charles.
Boss Seba anakabidhi pesa zao. Mkitoka hapa mtakwenda kusimama pale juu. Washindi wa pili ni Afro Mob. Makofi kwa Afro Mob.
Huruma leta mkwanja.
Okay, tunasubiri zawadi zao. Tunasubiri zawadi zao tukiwa tunaandaa pia zawadi ya mshindi wa kwanza na watatu ziwe tayari.
Lakini pia tuzo tuziweke, zitaongozana pamoja na tuzo yao kwa ajili ya kufanikiwa kushinda washindi wa pili kwa The Spark Cheza Mania 2024. Wamestep kijanja, kwa tunawapongeza sana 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 sana. Zawadi Credo Producer Award, zawadi kwa ajili ya washindi wa pili. Na
Wakati huo Huruma anakusogezea pesa pia. Zinaonekana hapa hapa.
okay.
Mtu anapewa cash, sio kuambiwa tutakupa kesho, kesho kutwa, unapewa hapa hapa.
Hapa hapa. So wakati tunasubiri mazingira yanawekwa sawa kwa ajili ya washindi wetu wa pili.
Ndio. Huruma sogea kwa bosi pale. Unasogea kwa bosi Seba pale ili zoezi likamilike. Hizo pesa hizo.
Aha.
Sifanye mchezo.
Muda huo namsogeza kwenu. Yes, muda huo ambaye atataja mshindi wa kwanza, naomba nimsogeze mbele yenu. Huyu anatokea Gwala Bet ambaye ametupa mashavu kwenye The Spark Cheza Mania 2024, so ambaye anawakilishwa Gwala Bet kwa ajili ya kukabidhi zawadi kwa mshindi wa kwanza. Naomba sogee tafadhali.
Asante kwa wote ambao bado mnatazama kupitia Clouds TV. Asante kwa ambaye mpo hapa. Naomba nikukumbushe tu kwamba bata lake tunaingia Velvet Night Club bure kabisa leo kwa ajili ya kusherehekea ushindi huu, ni kwa sababu tuyacheza Mania 2024. Kwa hiyo leo tunaitafuta asubuhi hapa vizuri kabisa, bure kabisa.
Na safi. Aha. Bwana, kitita hicho.
Wanakabidhiwa pesa zao.
Wakati huo pia Tei, samahani kidogo.
Ndio.
Namkaribisha Ziza all the way kutokea Central. Ziza akiwa na kabidhi tuzo pia. Tuzo yao Ziza kutokea Central ya Clouds TV kwa ajili ya kuwakabidhi washindi wa Cheza Mania tuzo yao. Hao ni washindi wa pili, waonekane vizuri.
Yeah.
Bosi, tuzo, pesa.
Kwa ufupi ni kwamba Lolo, hao wana milioni 3 zao, si ndio?
Yes. Milioni 3, washindi wa pili milioni 3.
Okay.
Tunashukuru sana bosi. Hongereni kwa washindi wa pili wa Cheza Mania 2024. Step kijanja tumeiona leo. Hongereni sana.
Na asanteni kwa kushiriki pia.
Okay. Kwa kweli.
Nyinyi ni watu bora sana.
Aha.
Hamkukata tamaa toka siku ya kwanza.
Karibu kaka.
Mmeonesha ubunifu wenu na mmestep kijanja. Asanteni kwa kila kitu.
Okay, so tunaruhusu tukakae ndugu zetu kwa ajili ya kutoa nafasi kwa ajili ya washindi wa kwanza. Kundi la pili tupande juu kule alipotei. Tupande juu kule.
Njoni hapa juu.
Aha.
Mkija hapa mtakuwa mmetisha kinoma noma. Hongereni sana.
Huyu ni kaka yetu kutokea Gwala Bet wakiwa ni wadhamini wakuu wa mashindano ya The Spark Cheza Mania 2024, naye yuko hapa kwa ajili ya kutangaza washindi wa kwanza. Washindi wa kwanza, muda huo tuandae tuzo, muda huo pia tuandae pesa shilingi milioni 5 kwa ajili ya washindi wa kwanza.
Tuko vizuri eh? Tuko vizuri. Nimepewa kazi ya kutangaza mshindi wa kwanza. Tazungumza machache tu kwa niaba ya Gwalabet. Nadhani wote tunaifahamu Gwalabet ni kampuni pekee ya michezo kubashiri ambayo inakupa nafasi ya kubeti bure tofauti na watu wengine. Unaweza ukatembelea www.gwalabet.co.tz au kama utakuwa huna bando utapiga nyota 149 nyota 28. Gwalabet tuko hapa kuwasapoti Chezamania na nitatangaza mshindi wa kwanza. Mshindi wa kwanza wa mashindano ya Chezamania 2024 Step Kijanja ni nani? Nani? Mshindi ni nani? Mshindi ni KM.
Tuzo.
Yeah. Yo.
Wakati huo Kayumba.
Haya.
Okay. Hongera sana KMCC. Wakati huo pesa, bosi, pesa. Pesa kwa ajili ya washindi.
Lolo, bado hujatuambia nani ambaye atatoa tuzo.
Okay, Kayumba, nikukaribishe Kayumba kwa ajili ya kukabidhi tuzo kwa washindi wa kwanza wa The Spark Chezamania 2024 Step Kijanja.
Yeah. KMCC wamestep kijanja usiku wa leo na wameweka historia moja bab kubwa. Shangwe nyingi sana kwao KMCC. Yeah. Na pesa wanakabidhiwa hapa hapa. Hakuna kuambiwa utafuata kesho ofisini. Ni hapa hapa wanaondoka na chako. Ofisini ni mambo mengine tu.
Yes, Cheza Mania.
Yeah. Hey.
Asante, asante. Vibe tutaendelea nalo, si ndio tena?
Hate yatafanyika leo hii. Shangwe hili tunalihamishia kule kwenye night club kule ndani kwa ajili ya kusherehekea pamoja.
Safi. So namkaribisha Madam Angel Nyigu. Madam Angel Nyigu.
Mnakuja hapa kwa stage KMCC, karibu kwa stage. Tuvae hizo t-shirt. Tuvae hizi t-shirt za Chezamania. Tuvae hizi t-shirt.
Yeah. We are down to one. Okay, mi ningeomba the winners na so Swahili mje upande huu, the winner. Come, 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 come. Shasari sana.
Mbona mnalia?
Mungu amewasikia. Awali wanasali.
Wanalia. Msilie. Jamani, msilie.
Aha. We are down to one, we are down to one. Oh, guys, tulieni, tulieni kwanza.
Msitie huruma.
Kwanza ndo tunamaliza, si ndio? Hongera sana Miss Lolo kwa kuandaa hichi kitu chote. Na anyway, wacha nisiongee sana. Na mshindi wa tatu Wa Chezamania 2024 si mwingine ni mi mwenyewe bana.
Yep.
Mshindi wa tatu wa Chezamania 2024 si mwingine ni the winner.
Yeah. Hey. Nice one. Yeah. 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 Wanachukua pesa yao hapo chap kwa haraka. Milioni 2 yao. Tuzo inakuwepo hapo. T-shirt hizo natakiwa kuziweka mwilini kabisa. Lolo, hiyo tuzo nani anakabidhi?
Makomando ndo wamekabidhi tuzo ya mshindi wa tatu.
Okay.
Thank you so much. Tunapiga picha ya pamoja washindi wote pale.
Yeah.
Washindi wote njooni hapa tupige picha ya pamoja na majaji. Oh. Boss Seba pia tunakuomba kwenye picha hapa Boss Seba. Boss Seba, mwakilishi kutoka Gwalabet. Mwakilishi kutoka Gwalabet. Boss Seba tunaomba tupige picha na washindi. Mwakilishi kutoka Gwalabet. DJ andaa huu mwaka, tunarudia huu mwaka kwa ajili ya washindi wetu. Dayo watakuja kumalizia na huu mwaka. Asante sana. Tunaomba picha mnato kali kabisa. Nikisema Chezamania mnasema step kijanja. Chezamania! Chezamania! Clouds FM inatufungulia dunia kuwa tunacho. Thank you so much. Lolo, ongea kidogo.
Wakati Dayo anasogea na kufunga na huu mwaka, ni washukuru wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mtu ameacha shughuli zake, lakini amekuja kushuhudia talent za vijana wa Kitanzania. Lakini pia kwa ukubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuwezesha hii siku tumeikamilisha. Kumekuwa na changamoto nyingi kwa sababu makundi yote ni makali kama ambavyo tumeona, kwa sababu ilikuwa ni live kabisa. Kila kitu kimeenda kama ambavyo mlikuwa mnakiona. Lakini kwa dhati nishukuru uongozi wangu wa Clouds Media Group. Tunashukuru sana Boseba pamoja na uongozi wa Clouds kuendelea kutusupport vijana. Tunakuja na ideas, wanazisupport, wanazipa nguvu na tunakamilisha kama ambavyo Clouds inasema tumefunguliwa dunia, tuendelee kufungulia na wengine pia. Nashukuru kwa Tay, you kill it my G, MC wetu kuanzia nusu finali na finali leo. Shout out kwa timu nzima The Spark ya Clouds TV. Mimi naitwa Lolo. Shout out kwa DJ Fantastic, shout out kwa Credo Producer, shout out kwa meneja wangu wa Watu Babi, shout out kwa timu nzima ya production. Kupitia The Spark mnaweza mkatutazama kila siku Jumatatu hadi Ijumaa saa 11 hadi saa 12 jioni. Cheche zinaendelea kusambazwa. Asanteni.
Yeah. Lakini kumbuka kwamba bado burudani inaendelea hapa ndani, kuna performance bado zipo nyingi sana. Najua mnatamani kuona Dulla Makabila atasema nini, najua mnatamani kuona Dayo amepiga ngoma moja tu, bado ana ngoma nyingine nyingi. Tunaendelea kuenjoy hapa. DJ Fantastic, wakati tunawashusha hawa wakiendelea kudance, najua najiweka sawa kwa ajili ya Dayo aweze kumaliza na sisi, lakini Dulla Makabila anataka kutusalimia tu. Tukumbuke ana ngoma inaitwa Tuzo, na hapa watu wamepokea zao tuzo na vitu vizuri bado vinaendelea, lakini hapa hapa Velvet Night Club leo ni bure kabisa, kwa hiyo tuna enjoy mpaka asubuhi. Ukiingia tu mkono wa kulia hapo ukiwa unatoka ni bure kabisa, na kukumbusha hivyo. DJ Fantastic.
Okay, asante sana kwa Boss Seba. Tunashukuru sana kwa uwepo wako. Okay. Kabla ya Boss Seba hajasema kitu, usiondoke Boss Seba. Kiongozi wa washindi watatu, sema neno moja. Washindi watatu wako wapi? Ndio yeye. Sema kitu kidogo tukusikie.
Kwanza kabisa nasema asante kwa wote mliokuja kujitokeza kwa siku ya leo. Pia kabisa tunasema asante kwa mashabiki zetu, na pia kabisa tunasema asante kwa Clouds Media, na salamu kubwa ziende kwa CEO BIPD Babu Legendary, Babu Mdemo, popote ulipo.
Thank you so much. Tuongee kwa kifupi, washindi wa pili Afromob.
Assalamu alaikum. Kwanza mimi niseme shukrani sana kwa Chezamania. Tunashukuru sana kwa kuweka mashindano kama haya, ni mazuri sana kwa kutambua vipaji vya watu. Jamani, sanaa ni ajira na sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi, tuendelee kufanya sanaa. Nashukuru.
Okay, washindi wa kwanza KMCC.
Oh yeah! Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufahamisha salama kwa kufika sehemu kama hii na mashindano yetu. Pia tunamshukuru Miss Lolo kwa sababu yeye ndiye anasababisha tukio hili na Clouds nzima. Kwa hiyo ni watu wa kuwashukuru sana kwa sababu dance sasa hivi inaangaliwa na mabradha zetu official kama kina Msami, ni majaji ambao ni ma professional ambao wamepitia mambo haya. Kwa hiyo sisi lolote lingetokea hapa mbele tulikuwa tunaona sawa tu. Yeah.
Okay, sisi ni vijana na tunapewa mwongozo. Tunashukuru Clouds kama nilivyosema mwanzoni, kwa heshima kabisa namkaribisha mkuu wetu wa maudhui azungumze naye kwa nafasi yake.
Chezamania 2024
Step kijanja.
inahitaji nishati zaidi. Chezamania 2024. Tumeshuhudia watu wakistep kijanja kwa wiki 10, na kwa niaba ya kikosi cha kusambaza maudhui Clouds Media, Clouds TV, Clouds FM, Clouds Digital, tunawashukuru nini nyote nyote, kuanzia walioshiriki, kuanzia walioratibu, kuanzia walioperform, kuanzia timu ya kina Lolo, bila kuwasahau wadhamini wetu wakuu Gwalabet ambao wanazidi kutengeneza mamilionea kila siku. Tunaahidi kwamba mwaka ujao ni mwaka 2025 na Clouds itakuwa imefika miaka 25. Makofi kwa Clouds basi. Umri wa mtu mzima huo. Sasa basi, maendeleo ya hili yatakuwa makubwa zaidi mwaka ujao. Tunataka tuanzie kwenye ngazi ya Dar es Salaam, lakini tusambae katika zone zote za Tanzania. Mungu akisaidia mwaka 2026 huenda tutagusa Afrika Mashariki na Kati, lakini tuanzie Tanzania kwanza. Na kwa ninyi washiriki wote madensa, nawapongeza sana. Majaji, Msami, Angela, Lolo, kazi mliofanya ni kubwa mno. Nilichofurahi zaidi ni kwamba mmewaambia huu sio ukomo wa hii safari. Mnahitaji kujinoa, mnahitaji kujifunza, na bahati nzuri kwa sababu teknolojia ipo, hivi vitu vinapatikana. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukitoka hapa tukimalizana, safari yenu ya kunoa kuwa professional ndio inaendelea, sio kwamba inaisha. Na kwa wote mlioshiriki, kila mmoja yuko katika nafasi ya kwanza, kila mmoja yuko katika nafasi ya kwanza. Juhudi zenu zitathibitisha haya. Kwa hiyo sisi tunawatakia kila laheri, Mungu awabariki. Karibuni CMG, kikosi cha kusambaza maudhui bora kabisa Tanzania. Asante sana.
Mimi ninaomba kwa bosi Seba, naomba kwa bosi Seba, naomba bwana hao washindi wetu wote watatu. Event yoyote ya Clouds, event yoyote ya Clouds kwa mwaka huu wawe wanapewa show. Naomba sana ili iendelee kuwapa moyo. Thank you so much.
Dayo atufungie show. Nashukuru pia kwa wasanii wote.
Lolo, kabla ya Dayo, huyu mtumishi wa serikali kitengo cha burudani Dulla Makabila ana tuzo zake, ndo ambaye anataka kuongea na Waklauzania wote waliopo hapa kwenye Chezamania.
Nashukuru. Yes, Dave. We.
Huyu ni mtumishi wa serikali kitengo cha burudani, na nafasi hii aliiomba kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikuwa ni Zanzibar pale Kizimkazi, na rais akaruhusu akasema kuanzia sasa wewe utakuwa mtumishi wa serikali kitengo cha burudani.
Yes. Sasa kwanza ongeleni wote mlioshiriki.
Bosi, kwenye haya mashindano haya kuna mchumba wangu, ndio maana umeniona hapa. Eh bwana, tucheze au sio? Hebu weka msondo tucheze kidogo wote kwanza. Echo jibu. Twende basi kwanza, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Hawanangu, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga, piga, piga tena, piga makofi. Ah, wanangu mpo wapi sabona siwaoni? Ah, wauni mpo wapi sabona siwaoni? Wanangu naita mnakuja mnapiga makofi leo. Balala. Wanangu naita mnakuja mnapiga makofi. Asema wanangu mikono juu kidogo. Bosi sema mikono juu kidogo. Mwanangu umejuaje kama nadanga so kama unadanga naye? Sami, umejuaje kama nawanga so kama unawanga naye? Yale mambo ya kupendana kwa baba yako, hakuna kuvumiliana wala fyoko fyoko. Dino, dada yangu mwanaume asokuhudumia shoga yako huyo. Basi twende, piga makofi basi, piga tena basi, piga piga piga, piga kelele. Watoto wa Flomabu, watoto wa KMCC, twende mbele mbele shomi. Mama rangi yake ya vidole kama ndizi za kuchoma, yani harufu yake ya wigi unapata korona. Awanangu kikipigwa kigodoro lazima utamuona. Baby, mama shuli yaje alikwa kijola kashasho. Echo jibu. Uwe ila chumbani sigongo mwali, mbuzi kagoma kifo cha mende. Yani ukunguni sakafu juu ya dari, mguu wa mtoto anaupaka sali. Yani akiona simu, yani akiona waleti, yani akiona beli kali, wanangu akiona dundo kali. Kwanza ana msitu kwa pani, yani kwenye daladala uwegetwa nazima taa, ana dera jipya, ana dera jipya, ana dera jipya, ana dera jipya. Ayoyoyo. Basi twende, piga makofi, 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 makofi. Wauni wanangu, weka duara nione. Watoto wa KMCC, watoto wa Flomobu. Basi twende, piga makofi basi, piga tena basi, piga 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 piga, ejo nyiguba basi, piga makofi basi, piga tena, piga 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 piga. Anaitwa Msami. Twende mbele mbele shomi, twende mbele mbele shomi, shomi, twende mbele. Ongeza mziki, ongeza mziki wewe Matua, twende tuone. Ejo nyigu, twende. We furahi, mimi naondoka furahi. Ah, mwanangu furahi, mimi nakuacha furahi. Ah, Msami furahi, mimi naondoka furahi. We nyigu furahi, aya mwanangu furahi tu. Twende kwanza, Ulinipenda ulimbukeni wa umaarufu ndo sababu kaniacha. Ukimcheki Wolpa na Uwoya uko na tamsiri ya ngazi na kuchelewe. Kumbuka ile siku nitaka penzi ukanikazia, kisala kinane na misiku kukatalia, kasema kutumia kwanza ndo mzuka takugea. Yani tuko ndani ya ndoa ila bado linidangia, nami sishangai njaa ndo inavyokuwa. Umeniacha mimi mzungu amekuvutia, mpende baba watu wana ugonjwa kuzimia, kileta majege katapewa kesi ya kuwa we furahi. Basi twende, piga makofi, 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 makofi. Luka Kimasai. Basi luka Kimasai twende. Kimasai twende. Kimasai twende. Kimasai. Basi luka Kimasai twende. Shika. Wanangu, Enjo Nyigu na Msami washakula hela yangu, au sio? Wale washakula hela yangu, nilijua kuna muda utafika tu. Hizo hela mtazilipa. Hebu mfuateni Enjo aje kucheza singeli. Weka msondo tuone. Twende hapo. Twende. Asema nani kasema Enjo hawezi kucheza singeli? Kwa nani kasema Nyigu hawezi kucheza singeli? Anani kasema Nyigu hawezi kucheza singeli? Anani kasema Nyigu hawezi kucheza? Basi Enjo Nyigu waonyeshe, awaonyeshe, awaonyeshe, awaonyeshe unavyocheza, waonyeshe, awaonyeshe, awaonyeshe, awaonyeshe. Asema nyo, twende Nyigu, twende twende. Basi chafua mangu mangu mangu, chafua mangu mangu, chafua mangu mangu, chafua mangu. Basi twende, piga makofi, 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 makofi. Shika DJ. Msami njoo. Unafanya show ya 10,000. Simechukua 10,000 yangu wewe. Unafanya show ya 10,000, njoo hapa. Nilikwambia hiyo hela yangu haendagi bure. Njoo, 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 njoo. Twende piga msondo tuone. Twende. Asema nani kasema Msami hawezi kucheza singeli? Anani kasema Msami hawezi kucheza singeli? Anani kasema Msami hawezi kucheza singeli? Anani kasema Msami hawezi kucheza? Basi Msami waonyeshe, awaonyeshe, awaonyeshe, awaonyeshe. Ashikilia chini kwa chini ucheze singeli. Ashikilia chini Msami ucheze singeli. Ashikilia chini kwa chini ucheze singeli. Basi kata kata, sijaona kata, kata kata. We mwanangu kata, mwanangu cha mganto, we cha mganto kiuno cha mganto. Piga kelele. Shika DJ. Shika, nakuomba wewe 10,000 leo mtazilipa, nilikwambieni. Panda juu, panda juu hapo. Panda juu, hatutaki. Hatutaki, panda juu, panda juu, panda juu. Panda juu, weka msondo DJ. Basi twende, piga makofi, makofi, makofi. Asema woyo woyo woyo. Wanangu woyo woyo woyo. Akama unaipenda Yanga, piga kelele kidogo. Kama unaipenda Simba, piga kelele kidogo. Wazee wa Simba, wazee wa Simba Sports, twende mbele mbele show. Wanangu woyo woyo woyo, wauni woyo woyo woyo, machiziboti woyo woyo woyo. Twende basi, twende, piga makofi, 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 makofi. Wauni echo Nyigu. Kwanza punguzeni pressure, hata ukikosa usiumie roho. Mashindano kupata na kukosa, ukikosa haya utashinda yajayo. Mkimeona ntoe tuzo tu, hakuna nayemchukia, natoa tuzo tu. Hawana natoa tuzo, ulipo utaletewa, natoa tuzo tu. Basi twende, piga makofi basi, piga tena basi, piga piga piga, bado sija shomi maliza. Naipenda Simba, mshabiki wa da. Hebu piga moja kwa niaba wana Msimbazi kidogo.
Gonga kwa niaba ya wana Msimbazi kidogo. Unajua Simba na Yanga kiukweli kabisa mimi ni shabiki wa Yanga. Ila Simba wana vibe sana. Simba bwana kwenye show wana vibe sana. Wanangu wa Simba. Walete. Mrs. Balala. Mrs. Balala. Basi twende, piga makofi Simba. Piga tena Simba. Piga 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 sija. Wazee wa Simba Sports. Sami. Mwanangu moja. We Simba mbili. Wanangu tatu. Mama ni siku ya wananchi, kabumbu kati ya doa. Wamechukua msukula mezani watatu komoa. Simba wa kimataifa wenzetu timu ya mkoa. Yani kabumbu amechomeka, Yanga ameshinda kuchomoa. Zai. Kwanza piga kofi moja kwa msami wake, makofi mawili kwa Enjo wake, makofi matatu kwa Afromobu. Piga makofi mengi kama unaipenda Simba. We mako mako, piga kelele. Shika. Eh bwana, wasanii tuko wengi jamani. Hebu naomba ratiba yenu iendelee.
Basi sawa. Asante sana Dulla Makabila, wewe ni mtu bora sana kwa ikutokea. Sisi kama CMG kiukweli, mimi sio bosi, ila kama Clouds tutaendelea kusupport sana harakati zako. Wewe ni mtu poa sana katika taifa hili. Taifa linakutegemea sana Dulla. Asante kwa ulichokifanya. Tutasapoti, tutakusapoti sana sana sana.